Rudi tena. Mtume akamwambia kadhabuka, kakuongopea huyo. Siku ya tatu ile sheitani akaja tena akaiba. Abu Huraira alipomkamata, riwaya inasema faqabadhathu, alimshika, tunasema Kiswahili kizuri, alimkwida, kamkwida yule sheitani, akasema la atrukuka illa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baba sikuachi isipokuwa nakupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamaa akasema waallimuka kalimatan, uallimuka ayatan, na kuelekeza aya, idha qultaha lam yaqribuka shaitan, ukisoma aya hiyo shaitani hatokukaribia. Soma hiyo, chukua. Yani sahaba anaelekezwa na shaitani minal jinni, anamuelekeza cha kusoma. Akasema ehe, kitu gani? Yule shaitani akaanza kutoka na ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard, mpaka mwisho. Basi Abu Huraira akachukua yale maneno akampelekea Mtume. Kufika tu Mtume akamuuliza, madha sanaa asiruka, mateka wako amekwambia nini leo? Akaambia ameniambia nikisema maneno fulani sitokaribiwa mimi na sheitani. Amepata. Yani yule bwana aliyesema yale amepata. Alafu Mtume akaongezea wasayaudu, atarudi tena huyo. Aliyosema ni sahihi, ila atarudi tena huyo, kakuongopea, kwa sababu hamnaga ya sheitani ambaye mkweli. Sheitani hamna mkweli, ni muongo. Abu Huraira akafundishwa ile Ayatul Kursi. Wenzetu walipata bahati hawa. Pia ukienda kumsoma Umar radhiallahu anhu, Umar katika masahaba waliokuwa wanaogopwa mpaka Mtume anasema wewe bwana, wewe Umar unaogopwa mpaka na mashaitani na majini, kwa ule ukali aliokuwa nao Umar. Umar alikuwa mtu wa michezo michezo, hasa hii ya mieleka mieleka, sababu alikuwa na maguvu sana. Alikuwa amekaa zake akajiliwa na mtu ambaye kwamba yule mtu namna alivyo anapenda sana mchezo wa mieleka. Akamwambia Umar, naomba tucheze mieleka. Umar akakubali kucheza mieleka. Wakacheza mieleka, wakacheza mieleka. Umar na utemi wake akaangushwa mara ya kwanza. Hajakubali. Inakuwaje huyu ananiangusha mimi? Mara ya pili akaangushwa Umar. Alitamaki sana. Mara ya tatu Umar kaanguka, akasema haiwezekani. Akamwambia kwani wewe nani? Wewe nani? Mimi Umar sipitwi. Yule bwana akamwambia mimi sheitani katika mashaitani, nimekuja hapa kucheza mieleka na wewe na nimekushinda. Tena akamdharau, yani akamletea kebehi. Akamwambia kumbe Umar mwenyewe ndo wewe bwana. Nasema unaogopewa mpaka na mashaitani, kumbe ndo wewe. Basi Umar hakujua kitu gani cha kufanya, isipokuwa yule sheitani alimwambia hivi, na kufundisha maneno, kwa sababu wakati tunavocheza mieleka ulinigusagusa, umepata athari ya kijinijini. Akamwambia soma Ayatul Kursi. Masahaba walikuwa wanapata hivyo, wanaelekezwa na majini wenyewe, wanakuja wanawapa darsa. Haya, wewe jini wako jini wa singeli, kija jini anakuelekeza singeli, ukikaa muda wote unaimba singeli. Hao wenzetu walibahatika, analetewa jini anamfundisha dua, soma Ayatul Kursi kwenye mambo yako utafanikiwa. Sisi hatuitaki Ayatul Kursi mpaka upate na matatizo. Wanazuoni wanaeleza, hasa mwanazuoni Usama Iwadh katika kitabu chake Manhajul Quran anasema katika mojawapo ya kinga iliyo bora, kabla ya kulala usomee pembe za nyumba yako ya Ayatul Kursi. Usije baadaye ukasema nalogwa. Unajiroga mwenyewe. Kabla ya kulala somea pembe Ayatul Kursi. Pembe ya kwanza mara moja, pembe ya pili mara moja, huku na huku mara nne hiyo. Somea kwenye sakafu yako juu mara moja Ayatul Kursi, chini ya ardhi mara moja kwa kuashiria kidole. Hiyo nyumba ushaikinga hiyo. Utaanza kutafuta watu wa kuwekea pale vichwa vya mbuzi. Yaani mbuzi mwenyewe akiwa hai alindi, akifa kichwa ndo kinalinda. Soma Ayatul Kursi baba. Mbuzi hawezi akalinda akiwa kashakufa. Soma sana Ayatul Kursi utafanikiwa. Hiyo dua hiyo ondoka nayo Ayatul Kursi. Dumu nayo hiyo sana.
Ukitaka kufanikiwa soma Ayatul Kursi. Una dhiki, soma Ayatul Kursi. Mambo yako hayapo vizuri, soma Ayatul Kursi. Sisi tunasoma au tunaacha tu? Hatutaki kusoma bali tunaziacha hivyo hivyo, liwalo na liwe. Kwa hiyo alkalbu al-akhur wal khinziru, na nguruwe akitaka maji hauruhusiwi kumpa. Nguruwe akitaka maji huyu hauruhusiwi kumpa, ni haramu kumpa huyo. Hizo ndio sababu za kutayamamu. Shurutu tayamumi, masharti ya kutayamamu ambayo kwamba tulieleza jana. Masharti siku zote yanakaa nje ya jambo na nguzo zinakaa ndani ya jambo. Asema mwanazuoni, asharatun, masharti yake hayo yapo 10. La mwanzo, ayakuna biturabin, kwanza watakiwa uwe mchanga. Lugha ya kifikihi mchanga vumbi. Pia wanazuoni wamehtilafiana, je, mchanga ule ukichukua udhu ubakie bakie? Ambao pia amepita mwanazuoni, ukienda kuchukua kitabu kinaitwa Rahmatul Umma fi Ikhtilafi al-Aimma, utaona mule ukienda kwenye mlango wa tayammum utaona wanazuoni walivyoikhtilafiana kuhusu mchanga vumbi. Yeye Abu Hanifa kwenye mapito yake amesema mchanga mchanga, uwe na vumbi usiwe na vumbi, mchanga mchanga tu katayamamu. Lakini wengi wameelezea kuwa mchanga uwe na vumbi. Ayakuna biturabin, uwe mchanga kwanza. Wa ayakuna aturabu tahiran, pia watakiwa mchanga uwe msafi, mchanga uwe msafi. Na wanazuoni wanaeleza hivi, wanasema fala yasihu biturabi maqbarati nubeshat, na wala haifai mchanga uliofukuliwa makabulini ukatayamamu na mchanga wa makaburi. Hakuna mwanazuoni yote aliyekubali. Liikhtilati biajzai lmayiti, kwa kwenda kuchanganyika sehemu ya yule maiti, kachanganyika hapo. Kwa mchanga wa makaburi sio ule, haufai. Wala bimutanajisin binahwi baulin wa in jaffa, na pia usiweze kuchukua mchanga ambao kwamba watu wameufanyia haja ndogo, umekojolewa ule mchanga ukasema nataka kutayamamu, au mchanga ambao kwamba haja ndogo ilikaukia katika huo mchanga, wewe ndio ukaamua kwenda kutayamamu. Mchanga huu haufai. Utafute mchanga ambao kwamba ni tahara. Vya najis vipo vingi hivi. Hapa ndo kuna kitu tunasema, je, usingi nini, udenda wa mwenye kulala unafunguza? Kuna watu tukilala huwa udenda unatelemka. Vipi? Wanazuoni wamehtilafiana. Wapo wanaosema udenda wa mtu mwenye kulala unafunguza, lakini kwa sharti udenda ule kama ikathibitika daktari akasema, wao wenyewe wanaeleza udenda ule ukitoka tumboni. Sasa kwa sababu wao wanazuoni wameeleza hivyo, sisi tutawatafuta watu wa hospitali tuwaulize, je, mwanadamu akilala udenda unatoka tumboni na kutoka nje? Wakathibitisha udenda unatokea tumboni kuja nje, baba najisi hiyo. Zipo nyingi hizo vyanzo hivyo, vipo vingi sana, mpaka kile cha uchungu uchungu kichinja kuku kile, nyongo ile nyongo nazoona nasema ni najisi, ikikulukia ile najisi, ambao watu tunasema ile ikiangukia kwenye damu, damu yote inakuwa ya uchungu. Zipo nyingi sana, zaidi ya 20 hivi vyanzo vingi vingi kweli kweli. Inshallah darasa ijayo tutaanzia hapa sairun najasati, tutakieleza kimoja baada ya kingine tuweze kuvijua. Vipo zaidi ya 20. Tutakuja kuviona.
Na utakuja kueleza inshallah, kuna baadhi ya wanyama wanaruhusiwa, wadudu wadogo wanaruhusiwa kuuliwa na kuna wengine hawaruhusiwi kuuliwa. Inshallah tutakuja kueleza hayo, tusimamie hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukubalie mambo yetu, wa Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, wa Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuijua haki na tukaifata, na Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuijua batili na kuikimbia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu. Karibu.